Ntare.
Amani yenu.
Chifu, yule mfungwa aliyoleta jana gerezani amekufa.
Unasemaje?
Mfungwa amefariki, lakini Kifaru anafurahia sana. Sasa je, nani ambaye atakuwa amemuua? Lakini kumbuka hapo ni kwa mkuu na ni chifu mkubwa, kwa hivyo kila kitu ukweli wote utaweka wazi na hii. Lakini pia hii inakwenda kuonyesha wazi kuna ukakasi mkubwa, lakini pia hii inasukuma mambo mazito sana, hasa kwa upande wa Kitana kuonekana kama yeye ndiye ambaye anayehusika na mambo haya. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia sana juu ya movie hii, ukawa ni mtu ambaye unaenjoy sana kutokana na movie hii kuwa ni miongoni mwa movie yenye ubunifu sana, pia ikijaribu kurejelea movie za zamani, haswa wameweza kuturudisha nyuma kabisa kutokana na jinsi ambavyo walivyoigiza. Tuliweza kuona katika mwaka huu, tumeweza kuona movie kadhaa ambazo zimeigiza katika mtindo huu, hasa Gabo Zigamba alivyotangaza kwamba anatutetea movie ambayo itafanya vizuri, ilikuwa na muundo kama huu huu, pia ilikuwa na vionjo na ladha nzuri, lakini hawa wameamua kuja kitofauti zaidi, hasa wakiigiza kama zamani. Kama wale watu ambao wametazama movie za kina Odama bila shaka watanielewa vizuri sana. Hii ni moja kati ya movie sana ambayo inatukumbusha nyuma sana saka, lakini wakati huu imechezwa wakati ambapo tupo na teknolojia, manake ndio maana unapata kuona picha za drone za juu zikionyesha matukio kadhaa, lakini pia muonekano wake, ile kala iliyowekwa, zile kala ambazo zimewekwa rangi zake, ama hakika zinatoa mvuto katika movie hii kuwa moja kati ya movie nzuri sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini hii ni mara ya kwanza kabisa ambapo tunatazama ule uchambuzi. Kwa hivyo tutakuwa na mwendelezo hapa wa episode kila zinapotoka, lakini pia tutakuwa na ile connection ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinachojiri hasa kinachokwenda kutokea. Ni moja kati ya movie nzuri sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe usije kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa unapata episode mpya kila siku na mapema zaidi. Lakini pia kama unatamani iweze kuwa inapostiwa kila siku au baada ya siku moja, siku mbili, basi usisite pia kudondosha maoni yako hapo chini, kuandika kwenye comment kama unatamani iweze kuwa inarushwa mapema kabisa. Basi niweze kualika moja kwa moja katika tamthilia hii ambayo ni nzuri kabisa, ambayo inafahamika kama Kitana, na hapa tutazungumzia na kuweza kutazama uchambuzi. Kwa hivyo moja kwa moja niweze kukualika. Tutapata nafasi ya kuweza kutazama tangu mwanzo katika hatua hii iliyopita, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuweza pia mimi kwa upande wangu kuweza kukufahamisha kile ambacho kinachokwenda kutokea. Je, na kufahamisha vipi? Kwa sababu ninafuatilia masuala ya script na nini, location, kwa hivyo najua ni tukio gani ambalo linalokwenda kutokea, au kwa kukwambia tu kwamba katika hatua inayofuata Kitana atakwenda kukamatwa, atafungwa, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba kuna mambo ambayo ni ya kitofauti zaidi. Kwa hivyo Kitana na yeye anakwenda kukamatwa. Sasa kabla hajakamatwa, kumbuka Kitana ni miongoni mwa binti mzuri sana ambaye ameletwa kwa sababu moja tu, na sababu hiyo ni ya kuweza kumsaidia yule mbibi ambaye aliweza kupa msaada. Kumbuka mzee wetu ambaye mara nyingi mimi huwa napenda kumuita mzee Msisili kutokana na namna ambavyo jinsi historia yake ya uigizaji ambavyo imezidi au imefanya vizuri, kwa hivyo jina lake kidogo maarufu ndio hilo hapo. Sasa mzee Msisili, wakati tunaanza kabisa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa, uliweza kuona namna gani jinsi ilivyokuwa kwamba alikuwa miaka mingi sana hajapata mtoto, lakini yule bibi akaamua kuja kuweza kuhakikisha anatoa msaada. Lakini sio msaada tu, lengo lake lilikuwa ni kuweza kutengeneza mtu ambaye atakuja kumsaidia siku za mbeleni. Kama ulifuatilia katika ile scene ambapo aliweza kumkuta Ngalewa akiwa amekaa pale nje baada ya kukutwa na yule mfanyakazi na kumuuliza kwamba je, kwa nini ulikuwa unaongea na nini? Kwa hivyo akasema hapa kuna wakati mizimu inanizoea na nini nakuja napiga story. Kwa hivyo ule mzimu uliokuja ndio ambao ulimtengeneza Kitana kwa lengo la kuweza kuhakikisha anakuwa msaada mkubwa sana. Kumbuka lengo la Kitana ni nzuri sana, kuweza kutoa msaada, kuwasaidia baadhi ya watu, na ndio maana ukija kutazama katika ile ambapo tuliweza kuona yule mama ambaye alikuwa amemchukua yule kijana kuweza kumfanya msukule, baadaye Kitana akaja kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo itakuwepo moja kwa moja ambayo atakuwa anaifanya. Sasa lakini tunamkuta chifu. Chifu anafanya vizuri. Sasa tukio ambalo linaanza lilikuwa ni kwamba kuweza kumkamata yule binti ambaye anaujua ukweli. Kumbuka yule binti aliweza kupelekwa mbali sana kusudi asiweze kusema ukweli, lakini mwisho wa siku ikaja akakamatwa na akaletwa hapo. Lakini wakati analetwa tunaona kabisa aliweza kukonyezwa na kifaru asiweze kuzungumza.
Alimkonyeza kinamna fulani, na lengo la kumkonyeza vile ilikuwa ni pointi nzuri sana ambayo iliweza kupelekea kwamba waweze kumchukua moja kwa moja waweze kumpeleka katika selo, huku akimpa muda mchache sana aweze kuzungumza ukweli. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ambayo inabidi waweze kuja kumfuata na kuweza kumwambia aweze kuzungumza ukweli. Ndio siku ambayo mwisho wa siku amejikuta tayari wauni au watu wale ambao wanaendesha mambo yao kivyao vyao wameweza kuhakikisha wanammaliza ili kusudi ukweli usiweze kufahamika. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini mambo ni mengi kweli kweli, lakini moja kati ya matukio ambayo tumeweza kuona pia, tuliweza kuona jinsi gani yule mama ambaye aliweza kwenda moja kwa moja kwa mzee Msisili au nyumbani kwa kina Kitana kuweza kutoa onyo na kusema atamtafuna tafuna. Sasa je, atamweza Kitana? Kitana ana nguvu za ajabu, ana nguvu za kitofauti kabisa ambazo tuliweza kuona alibadilisha na yale matunda yakageuka yakawa mavi, lakini mwisho wa siku tukaweza kuona vitu vingi kweli kweli ambavyo viliweza kujitokeza. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba Kitana ana nguvu zisizo za kawaida, lakini pia hadi sasa kuna asilimia chache au kama sio nyingi au kama sio kubwa ambazo zimeweza kupelekea baadhi ya watu ambao wanaanza kwa sasa kuweza kumuogopa au kuweza kumuogopa. Na point hiyo unaweza kainoti pale ambapo Kitana alipoelekea mtoni, alafu mwisho wa siku baada ya kufika mtoni, baada ya kuonwa na yule ambaye alikuwa akikinga maji aliweza kukimbia moja kwa moja. Hili ashiria wazi kwamba moja kwa moja wanamuogopa sana. Lakini bado mambo ni mengi kweli kweli na ni mazuri. Kwa hivyo hii ni moja kati ya movie ambayo ipo vizuri. Sasa kijana yeye katika hatua ya mwisho pia tuliweza kuona pia kitu kingine ambacho labda kitu ambacho sijakizungumzia sana ni issue ya Maginga. Maginga ni miongoni mwa watu ambao ni mwamba mzuri sana kwenye uigizaji hasa wa upande wa ulevi. Tumemwona amewahi kuigiza kwenye movie kama vile inaitwa Sikitu, alikuwa akifanya vizuri, hasa alikuwa akilewa na nini, yupo vizuri kwenye uigizaji hapo, nampa shout sana Maginga. Lakini pia tumeweza kuona alikuwa anapendwa sana, anapendwa sana kiukweli. Hawa mabinti ambao huyo binti anayempenda na nahisi kama hao ni maisha wanazungumzia ya kizamani, lakini kwa sasa hivi mabinti hawa ni wachache sana. Hizi bahati ni chache. Hata mimi bahati hii nilikuwa naitafuta sana kuweza kupendwa, kwa sababu mimi hakuna anayenipenda. Sasa kwa hivyo ukija kutazama ni kwamba ni kitu cha kitofauti ambacho kiukweli ukikifikiria kinaonyesha wazi na dhahiri kwamba tupo katika zama za zamani ambazo ni za kitofauti sana. Kwa hivyo Maginga anapendwa sana, lakini ndo hivyo. Lakini mzigo alioletewa ameweza kuchukua. Sasa tuje katika upande wa kijana yule ambaye hataki kabisa kuweza kutoa sacrifice ya mke wake, lakini pia hataki kabisa kuweza kutumika watoto wake na nini, kaamua aweze kujitoa sacrifice yeye mwenyewe, hasa kwa upande wa uhai. Kasema yeye anataka aweze kutoa uhai wake, aweze kufa yeye badala ya wale, kwa sababu hawana makosa. Huyu ni kijana ambaye kidogo ana maono tofauti, yani amekuja na fikra za kitofauti katika ulimwengu ambao kidogo dunia ya miaka ile ni tofauti na ya sasa. Kwa hivyo huyu kidogo anaelewa mambo hayo, kwa hivyo kaamua kujisacrifice, kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi. Katika hatua itakayofuata itakuwa ni moja kati ya hatua nzuri sana ambayo itakupendeza sana machoni kwako. Kwa hivyo kitu cha msingi, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view, For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mfungwa amefariki, lakini kifaru anafurahia sana. Sasa je, nani ambaye atakuwa amemuua? Lakini kumbuka hapo ni kwa mkuu na ni chifu mkubwa, kwa hivyo kila kitu ukweli wote utaweka wazi na hii, lakini pia hii inakwenda kuonyesha wazi kuna ukakasi mkubwa, lakini pia hii inasukuma mambo mazito sana, hasa kwa upande wa Kitana kuonekana kama yeye ndiye ambaye anayehusika na mambo haya. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia sana juu ya movie hii, ukawa ni mtu ambaye unaenjoy sana kutokana na movie hii kuwa ni miongoni mwa movie yenye ubunifu sana, pia ikijaribu kurejelea movie za zamani, haswa wameweza kuturudisha nyuma kabisa kutokana na jinsi ambavyo walivyoigiza. Tuliweza kuona katika mwaka huu, tumeweza kuona movie kadhaa ambazo zimeigiza katika mtindo huu, hasa Gabo Zigamba alivyotangaza kwamba anatutetea movie ambayo itafanya vizuri, ilikuwa na muundo kama huu huu, pia ilikuwa na vionjo na ladha nzuri, lakini hawa wameamua kuja kitofauti zaidi, hasa wakiigiza kama zamani. Kama wale watu ambao wametazama movie za kina Odama, bila shaka watanielewa vizuri sana. Hii ni moja kati ya movie sana ambayo inatukumbusha nyuma sana saka, lakini wakati huu imechezwa wakati ambapo tupo na teknolojia, manake ndio maana unapata kuona picha za drone za juu zikionyesha matukio kadhaa, lakini pia muonekano wake, ile kala iliyowekwa, zile kala ambazo zimewekwa rangi zake, ama hakika zinatoa mvuto katika movie hii kuwa moja kati ya movie nzuri sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambao huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini hii ni mara ya kwanza kabisa ambapo tunatazama ule uchambuzi. Kwa hivyo tutakuwa na mwendelezo hapa wa episode kila zinapotoka, lakini pia tutakuwa na ile connection ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinachojiri hasa kinachokwenda kutokea. Ni moja kati ya movie nzuri sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe usije kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa unapata episode mpya kila siku na mapema zaidi. Lakini pia kama unatamani iweze kuwa inapostiwa kila siku au baada ya siku moja, siku mbili, basi usisite pia kudondosha maoni yako hapo chini, kuandika kwenye comment kama unatamani iweze kuwa inarushwa mapema kabisa. Basi tunaweza kualika moja kwa moja katika tamthilia hii ambayo ni nzuri kabisa, ambayo inafahamika kama Kitana, na hapa tutazungumzia na kuweza kutazama uchambuzi. Kwa hivyo moja kwa moja niweze kukualika. Tutapata nafasi ya kuweza kutazama tangu mwanzo katika hatua hii iliyopita, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuweza pia mimi kwa upande wangu kuweza kukufahamisha kile ambacho kinachokwenda kutokea. Je, na kufahamisha vipi? Kwa sababu ninafuatilia masuala ya script na nini, location, kwa hivyo najua ni tukio gani ambalo linalokwenda kutokea, au kwa kukwambia tu kwamba katika hatua inayofuata Kitana atakwenda kukamatwa, atafungwa, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba kuna mambo ambayo ni ya kitofauti zaidi. Kwa hivyo Kitana na yeye anakwenda kukamatwa. Sasa kabla hajakamatwa, kumbuka Kitana ni miongoni mwa binti mzuri sana ambaye ameletwa kwa sababu moja tu, na sababu hiyo ni ya kuweza kumsaidia yule mbibi ambaye aliweza kupa msaada. Kumbuka mzee wetu ambaye mara nyingi mimi huwa napenda kumuita mzee Msisili kutokana na namna ambavyo jinsi historia yake ya uigizaji ambavyo imezidi au imefanya vizuri, kwa hivyo jina lake kidogo maarufu ndio hilo hapo. Sasa mzee Msisili, wakati tunaanza kabisa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa, uliweza kuona namna gani jinsi ilivyokuwa kwamba alikuwa miaka mingi sana hajapata mtoto, lakini yule bibi akaamua kuja kuweza kuhakikisha anatoa msaada. Lakini sio msaada tu, lengo lake lilikuwa ni kuweza kutengeneza mtu ambaye atakuja kumsaidia siku za mbeleni. Kama ulifuatilia katika ile scene ambapo aliweza kumkuta Ngalewa akiwa amekaa pale nje baada ya kukutwa na yule mfanyakazi na kumuuliza kwamba je, kwa nini ulikuwa unaongea na Nila? Kwa hivyo akasema hapa kuna wakati mizimu inanizoea na nini nakuja napiga story. Kwa hivyo ule mzimu uliokuja ndio ambao ulimtengeneza Kitana kwa lengo la kuweza kuhakikisha anakuwa msaada mkubwa sana. Kumbuka lengo la Kitana ni nzuri sana, kuweza kutoa msaada, kuwasaidia baadhi ya watu, na ndio maana ukija kutazama katika ile ambapo tuliweza kuona yule mama ambaye alikuwa amemchukua yule kijana kuweza kumfanya msukule, baadaye Kitana akaja kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo itakuwepo moja kwa moja ambayo atakuwa anaifanya. Sasa lakini tunamkuta chifu anafanya vizuri. Sasa tukio ambalo linaanza lilikuwa ni kwamba kuweza kumkamata yule binti ambaye anaujua ukweli. Kumbuka yule binti aliweza kupelekwa mbali sana kusudi asiweze kusema ukweli.
Lakini mwisho wa siku ikaja akakamatwa na akaletwa hapo. Lakini wakati analetwa tunaona kabisa aliweza kukonyezwa na kifaru asiweze kuzungumza. Alimkonyeza kinamna fulani hivi, na lengo la kumkonyeza vile ilikuwa ni pointi nzuri sana ambayo iliweza kupelekea kwamba waweze kumchukua moja kwa moja waweze kumpeleka katika selo, huku akimpa muda mchache sana aweze kuzungumza ukweli. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ambayo inabidi waweze kuja kumfuata na kuweza kumwambia aweze kuzungumza ukweli. Ndio siku ambayo mwisho wa siku amejikuta tayari wauni au watu wale ambao wanaendesha mambo yao kivyao vyao wameweza kuhakikisha wanammaliza ili kusudi ukweli usiweze kufahamika. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini mambo ni mengi kweli kweli, lakini moja kati ya matukio ambayo tumeweza kuona pia, tuliweza kuona jinsi gani yule mama ambaye aliweza kwenda moja kwa moja kwa mzee Msisili kuweza au nyumbani kwa kina Kitana kuweza kutoa onyo na kusema atamtafuna tafuna. Sasa je, atamweza Kitana? Kitana ana nguvu za ajabu, ana nguvu za kitofauti kabisa ambazo tuliweza kuona alibadilisha na yale matunda yakageuka yakawa mavi, lakini mwisho wa siku tukaweza kuona vitu vingi kweli kweli ambavyo viliweza kujitokeza. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba Kitana ana nguvu zisizo za kawaida, lakini pia hadi sasa kuna asilimia chache au kama sio nyingi au kama sio kubwa ambazo zimeweza kupelekea baadhi ya watu ambao wanaanza kwa sasa kuweza kumuogopa au kuweza kumuogopa. Na point hiyo unaweza kainoti pale ambapo Kitana alipoelekea mtoni, alafu mwisho wa siku baada ya kufika mtoni, baada ya kuonwa na yule ambaye alikuwa akikinga maji aliweza kukimbia moja kwa moja. Hili iliashiria wazi kwamba moja kwa moja wanamuogopa sana. Lakini bado mambo ni mengi kweli kweli na ni mazuri. Kwa hivyo hii ni moja kati ya movie ambayo ipo vizuri. Sasa kijana yeye katika hatua ya mwisho pia tuliweza kuona pia kitu kingine ambacho labda kitu ambacho sijakizungumzia sana ni issue ya Maginga. Maginga ni miongoni mwa watu ambao ni mwamba mzuri sana kwenye uigizaji hasa wa upande wa ulevi. Tumemwona amewahi kuigiza kwenye movie kama vile inaitwa Sikitu, alikuwa akifanya vizuri, hasa alikuwa akilewa na nini, yupo vizuri kwenye uigizaji hapo, nampa shout sana Maginga. Lakini pia tumeweza kuona alikuwa anapendwa sana, anapendwa sana kiukweli. Hawa mabinti ambao huyo binti anayempenda na nahisi kama hao ni maisha wanazungumzia ya kizamani, lakini kwa sasa hivi mabinti hawa ni wachache sana. Hizi bahati ni chache. Hata mimi bahati hii nilikuwa naitafuta sana kuweza kupendwa, kwa sababu mimi hakuna anayenipenda. Sasa kwa hivyo ukija kutazama ni kwamba ni kitu cha kitofauti ambacho kiukweli ukikifikiria kinaonyesha wazi na dhahiri kwamba tupo katika zama za zamani ambazo ni za kitofauti sana. Kwa hivyo Maginga anapendwa sana, lakini ndo hivyo. Lakini mzigo alioletewa ameweza kuchukua. Sasa tuje katika upande wa kijana yule ambaye hataki kabisa kuweza kutoa sacrifice ya mke wake, lakini pia hataki kabisa kuweza kutumika watoto wake na nini. Kaamua aweze kujitoa sacrifice yeye mwenyewe, hasa kwa upande wa uhai. Kasema yeye anataka aweze kutoa uhai wake, aweze kufa yeye badala ya wale, kwa sababu hawana makosa. Huyu ni kijana ambaye kidogo ana maono tofauti, yani amekuja na fikra za kitofauti katika ulimwengu ambao kidogo dunia ya miaka ile ni tofauti na ya sasa. Kwa hivyo huyu kidogo anaelewa mambo hayo, kwa hivyo kaamua kujisacrifice, kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi. Katika hatua itakayofuata itakuwa ni moja kati ya hatua nzuri sana ambayo itakupendeza sana machoni kwako. Kwa hivyo kitu cha msingi, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Asante. Mfungwa amefariki, lakini kifaru anafurahia sana. Sasa je, nani ambaye atakuwa amemuua? Lakini kumbuka hapo ni kwa mkuu na ni chifu mkubwa, kwa hivyo kila kitu ukweli wote utaweka wazi na hii. Lakini pia hii inakwenda kuonyesha wazi kuna ukakasi mkubwa, lakini pia hii inasukuma mambo mazito sana, hasa kwa upande wa Kitana kuonekana kama yeye ndiye ambaye anayehusika na mambo haya. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia sana juu ya movie hii, ukawa ni mtu ambaye unaenjoy sana kutokana na movie hii kuwa ni miongoni mwa movie yenye ubunifu sana, pia ikijaribu kurejelea movie za zamani, haswa wameweza kuturudisha nyuma kabisa kutokana na jinsi ambavyo walivyoigiza. Tuliweza kuona katika mwaka huu, tumeweza kuona movie kadhaa ambazo zimeigiza katika mtindo huu, hasa Gabo Zigamba alivyotangaza kwamba anatutetea movie ambayo itafanya vizuri, ilikuwa na muundo kama huu huu, pia ilikuwa na vionjo na ladha nzuri, lakini hawa wameamua kuja kitofauti zaidi, hasa wakiigiza kama zamani. Kama wale watu ambao wametazama movie za kina Odama, bila shaka watanielewa vizuri sana. Hii ni moja kati ya movie sana ambayo inatukumbusha nyuma sana saka, lakini